Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Kuimba, au sio? Ni aliyekuwa nani? Aliyekuwa mke wangu mimi. Si ndio hivyo? Ongea ukweli.
Hapana bwana.
Ongea ukweli. Interview zako nazifuatilia sana. Ongea ukweli.
Hapana bwana. Tujibu kama okay, jibu kama okay sawa, jibu kama unavyo.
Ukiongea ukweli mimi nitaongea. Usipoongea ukweli mimi sikiliza. Ukikubali kama ni yeye mimi nitaongea. Usipokubali mimi siongei. Kwa sababu interview zako nimezifuatilia na naona anachokiongea. Hebu niambie.
Sasa mambo gani hayo sasa hizi?
Niambie aliongea yeye hajaongea.
Mambo gani sasa hayo?
Oh, mimi nitainuka kwenye interview.
Usifanye hivyo bwana.
Basi kubali kwanza wewe uliyemuoji. Aliongea hajaongea?
Kwamba
Mimi sijui kuimba, aliongea hajaongea?
watu wanasema bwana Izzy haujui kuimba, hauimbi, haujui kuimba kwa sababu hatukuoni sasa hivi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Watu gani wanaongea? Komenti zako kwenye akaunti yako au kwenye akaunti yoyote naifuatilia, hakuna mtu ambaye ameongea hicho kitu. Lakini kwa sikio langu huyo aliyekuwa mke wangu mimi ndo nilisikia anaongea hivyo. Na wewe ndo ulimhoji bwana kwenye channel yako ya nini? Max Media, ndio hivyo? Basi nithibitishie alisema yeye hajasema, afu ukinithibitishia mimi nitaongea kitu.
Mpenzi mtazamaji, tupo na IzeekitengeJulieteSubscrube bwana. Mambo makubwa yana IZ, sikiliza basi.
Wewe unaogopa nini? Au anakupa hela ndugu yangu ili anichafue? Maana yake ndio kazi yake kutoa hela sehemu na kunichafua.
Yeye anadai kwamba wewe ndo unamchafua.
Aliyesema mimi sijui kuimba ni nani? Nithibitishie afu niongee.
Okay sawa, yeye mwenyewe
Ni yeye mwenyewe. Yesu ndo alisema mimi sijui kuimba. Na yeye ndo anakataa kufunga ndoa na mimi kwamba ilikuwa ni kiki. Akaniambia tulikuwa alinichukua yeye kuwa kama meneja wangu, si ndio hivyo? Unawezaje kumchukua msanii ukawa meneja wake na ukatoa hela zake na kama hana kipaji? Nijibu hilo swali.
alikuwa anakubeba.
Alikuwa anibeba kwa lipi? Biashara haina kubeba bro. Sikia nikwambie kitu kimoja. Unaona vizuri? Biashara haina kubeba. Mimi nimehaso kwenye vitu vingi sana kabla ya huu muziki. Kwa sababu muziki nimeingia baada ya kupata umaarufu, si ndio hivyo? Lakini kama nimehaso, nimekutana na mabosi wengi. Unaona vizuri? Hakuna bosi anaweza kukubeba wewe kama huna uwezo wa kufanya kile kitu ambacho yeye anachohitaji. Umeona vizuri? Hasa kama yeye anakataa hakuwa mke wangu mimi kwamba ilikuwa ni kiki, si ndio hivyo? Na mimi nilikuwa msanii wake yeye, na mimi sijui kuimba na amethibitisha yeye. Aliwezaje kuwekeza hela zake kwa mtu asiyekuwa na kipaji na mtu asiyejua kuimba? Bro, iko hivi, sikia nikwambie kitu kimoja.
Okay, sawa.
Mwenyezi Mungu akiamua kumbariki mtu kitu, usionyeshe chuki hata kama una chuki naye. Usionyeshe chuki zile za waziwazi kwamba huyu hajui afanyaje, au sio? Mbariki mtu ili na wewe ubarikiwe. Unaona vizuri? Mimi sijai kumuongelea vibaya hata siku moja. Mimi huwaga naongea kitu ambacho kimetokea na cha kweli. Sio, unaona vizuri? Yeah. Kwa yule kwenye mapungufu yake naongeaga. Na kwenye mbona mimi naongeaga sababu kabisa yule mama ni mama bora, anajua kuitunza familia yake, watoto wake, amewafundisha tabia njema, walikuwa wananiheshimu, hawajawahi kunitukana, hawajawahi kumtukana. Si nilikuwa naongeaga bro.
Anajua kuendo ndoa nini na nini.
Anajua ndio, au sio? Anajua. Si nilikuwa naongeaga. Kwa nini aniseme vibaya? Ndio utajua kabisa kwamba kuna mtu akizungumza kitu anaongea kwa chuki na kuna mtu akizungumza kitu anaongea kwa ukweli. Sawa, mimi sijui kuimba. Kama alisikia anasema sijui mimi sijui kuimba na sura ya kike hivi na hivi, lakini ndio hivyo sasa. Alinipenda mwenye sura ya kike, nikafunga naye ndoa na nikawa mume wake na sijui kuimba, sawa. Lakini Watanzania ndio wanajua kama mimi najua kuimba au sijui kuimba, kwa sababu wenyewe ndio wanaingia kwenye akaunti yangu ya IzeekitengeJulieteSubscube YouTube, wana subscribe, wana like, wana comment, na sijawahi kuona comment ya mtu mbaya, lakini naonaga tu comment za kaza kaza, una kipaji. Na nikiona comment ya mtu mbaya ndo nakaza. Inawezekana yeye alivyokuwa ananiambia mimi IZ hujui kuimba au sio, ndio nilikuwa sema ngoja niendelee kufanya mazoezi ya nguvu, ya nguvu na ya nguvu, nionekane bora ili akose cha kuongea. Kwa hiyo cha kumsaidia yule ili aniue mimi aniongelee vizuri, lakini akiniongelea vibaya au sio, nafanyia kazi yale mapungufu anayoongelea yeye, nazidi kuwa bora.
Okay, umetisha sana. Okay, IZ, unahisi kwa nini wewe unapata comment nzuri kuliko yeye ambaye anapata comment za kumkashifu sana? Wewe unapata comment ambazo wanakusifia sana asilimia kubwa. Kwa nini?
Cha kwanza, Mungu ni mwema. Cha pili, Watanzania sio wajinga kama anavyosema. Eti Watanzania wamezoea uongo ni wajinga. Hakuna Mtanzania mjinga. Kila Mtanzania anajua ukweli uko wapi, na hakuna Mtanzania ambaye anaweza akasimama sehemu ambayo ni mbaya ya kishetani.
Kila Mtanzania anasimama sehemu ambayo ni ya haki yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. IZ anaongea ukweli. IZ ni mtu safi. IZ hatukani. IZ ni mtu poa. Haya, huyo Mtanzania kumpinga ni nani? Na ukiona comment yote ambayo ujue ni yeye amemchukua mtu, amempa simu, comment moja nishapata taarifa zake sana. Ila mimi ni mtu wa kupuuza kwa sababu alikuwa mke wangu na mheshimu na ndamheshimu mpaka nakufa. Na mpaka siku ya kiyama tamheshimu pia kwa sababu alikuwa mke wangu na nilifunga naye ndoa.
Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, tupo na Izeekitenge. Nadhani mlimisi sana, lakini siku leo tupo naye hapa, tunapiga naye mastori mengi.
Na kingine cha kuongezea, unajua unapomzungumzia mtu vibaya ndipo unapomjazia balaa. Yeye kama anaongea hivyo aendelee tu kuongea hivyo hivyo, afu matokeo yangu baadaye atayaona muda si mrefu.
Kitu gani hicho nataka kukutuletea?
Ayesa anasema IZ hawezi kuimba. Yaani sio kusikiliza tu kazi ya IZ. Inawezekana kuna watu wameona kipaji cha IZ. Umeona? Wanataka kifanyie kazi, sasa ataona kitu kitakachotokea. Bro, mimi nimeitwa Wasafi, au sio? Nimeenda Wasafi pale. Hajanisifia kitu chochote isipokuwa ni ngoma. IZ, hii ngoma yako ni kali sana. Wasafi wakaongea kitu kimoja kwamba tunakupa promotion mdogo wetu. Fanya kazi nyingine, leta kazi, tunakupa promotion, tutakupa interview. Uongozi wa Wasafi nimekaa nao kikao zaidi ya masaa 3, tunaongea nao, wananijenga kimuziki. Umepata matatizo, umetoka kwa mke wako, usife moyo, una kipaji kikubwa, au sio? Japokuwa sasa hivi unaishi kwenye changamoto, tutakusupport.
Okay.
Sio WCB, usije ukasema hizi nataka ni WCB, hapana. Media ya Wasafi kwamba itanisupport, leta kazi zako, tutacheza, tutakupa interview, utafanya promotion ya kutosha, utakuwa msanii mkubwa hizi, una kipaji kikubwa. Wewe uliyekuwa mke wangu ambaye unaongea kwa chuki, kwa nini uongee hivyo? Niombee mema. Mimi nilikuwa mume wako, au sio?
Okay.
Usiweke uadui. Naweza nikakuta umeanguka barabarani, siwezi kukupita. Nitakuchukua, nitakuweka kwenye gari, nitakuweka kwenye pikipiki, nitakuweka kwenye bajaji, nitakupeleka hospitali, kama nyumbani nitakupeleka. Wewe ukikutana na mimi unaniona mimi na shida, nisaidie, nisapoti. Kitu ambacho kimeondoka kwetu ni mahusiano ya kimapenzi. Ile ndoa ndio imevunjika. Usiweze kuniwekea chuki na nini. Unajua bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naongea hivi kwa sababu nimesikia sana maneno. Iko hivi bro, unapoachana na mtu usiweke chuki. Achana na mtu kipisi, au sio? Achana na mtu kwa amani. Unaona vizuri? Kuna dadangu mmoja anaitwa Baby Nai, sijui kama unamfahamu.
Bibi naye
Alikuwa na mume wake anaitwa nani yule? Bwana wake yule.
yule aliyekuwa anatembea na bango mtaani.
Baby Nai, una asikiliza, kuna siku moja nimekutana naye.
Vipi, tunataka tuende nini?
Ule muda nimekutana naye, akapigiwa simu na aliyekuwa mtu wake. Anaitwa Bravo.
Bravo.
Ya, akampigia simu, akaongea vizuri, akasalimiana vizuri. Mpaka nikamwambia Bibi Nai, mbona nasikia huyu mtu umeachana naye? Akaniambia ndio, lakini tumeachana naye, tumeachana kwa peace, tunaongea vizuri. Au sio? Sasa wewe umeachana na mimi, maskini ya Mungu, umenionea, umeniharibia maisha, bado unanisakama, Aizi hajui kuimba, watu nione mbaya.
Okay, hapo
Yeah.
IZ. Vipi pale kwa Bravo naye nasikia alikuwa anaishi kama ulivyokuwa anaishi wewe kwa ile mama.
Mimi sijui kwa sababu Baby Nai ni mtu ambaye nimekutana naye mara moja tu, nimekutana naye mara moja tu tumekutana kwenye media fulani, siwezi kuitaja jina. Tulikuwa tumeenda kufanya interview sote. Kwa hiyo sijui mahusiano yao kwa kweli. Na sina mazoea na Baby Nai kwa kweli.
Wanasema naye alikuwa kibenteni, yule jamaa alikuwa kibenteni kwa Bibi Nai.
Sijui.
Unamfahamu Bibi Nai, unahisi naye ni mojawapo ya wale wanawake wanaotaka vibenteni?
Nikimzungumzia Baby Nai nitakuwa mnafiki. Tunaishi Buza sote na sote ni watu ambao tumebahatika kupata umaarufu, lakini hatuna ukaribu huo unaofikiria wewe.
Okay.
Tukikutana labda nimekutana naye kwenye media tumeenda kufanya interview. Ndio nikawa naongea ongea naye, ndio kwa bahati nzuri au bahati mbaya akapigiwa simu na aliyekuwa mtu wake Bravo. Au sio, lakini simfahamu, nianze kumzungumzia si nitakuwa mnafiki.
Ulivyoona lile penzi la Bravo na Bibi Nai, wewe umekuwepo kwenye sekta zile zile ambazo zinafanana, uliona nani ambaye alikuwa yani anataka kulelewa na anataka kumlea wenzi?
Sijui kiundani. Nilikuwa naona watu wanafanya interview, naona mapenzi yao ni mazuri, wanapendana. Kasikia wameachana, lakini sijui kiundani kuna nini kilitokea, nani alikuwa anamlea mwenzake.
Nani alikuwa kama Bibi Nai alikuwa sugar mami, kama Bravo alikuwa anamlea Bibi Nai au kana, sijui. Nisiwe mnafiki kwa sababu sina ukaribu wote na Bibi Nai.
Nani alikuwa babu kubwa? Wewe na upande wa Bravo, wewe na Bravo, nani alikuwa babu kubwa? Yani amefaidi zaidi?
Kufaidi nini?
Wewe ulikuwa kwa yule mama mwenye miaka 49, Bibi Nai alikuwa na Bravo. Nani ambaye aliplay part nzuri zaidi kuliko?
Mimi sijui kwa sababu mimi labda mimi nijizungumzie mimi kwa sababu maisha ya Bibi Nai na Bravo siyajui kiundani, nayajua kwenye simu. Nikiingia mtandao nakuta wanaongea kwenye interview kama unavyonihoji ndo naona na wenyewe wanahojiwa. Kwa nikisema eti yule alikuwa hivi na hivi nakuwa mnafiki ukweli. Sijui kinachoendelea kati yao.
Okay, tuendelee kwenye sekta zetu sasa. Unahisi ni kwa nini yule aliyekuwa mke wako anasema wewe hujui kuimba wala kuna nini na nini na nini, unahisi kwa nini?
Au ukitaka kujua Izzy anajua kuimba hajui kuimba, sikiliza ngoma zake. Utaona ni ngoma kali zenye ubora mkubwa. Yeah, ngoma kali. Sasa mimi nikuulize swali bro, mimi nikienda media yoyote ngoma yangu anacheza. Unaona kama Wasafi? Hii ni siku ya ngapi? Siku kama ya 4 tokea nimefanya interview pale. Wanacheza ngoma yangu kila siku. Zaidi ya mara 2 kwa siku. Unaona vizuri? Ingekuwa ngoma ambayo ingechezwa kwenye media kubwa kama ile kweli?
Okay, pale Wasafi bwana kuna msanii ameondoka kwenye lebo ya WCB Wasafi, na wewe ulivyoenda umepewa airtime ya kutosha kwa mujibu wako mwenyewe baada ya kukufanyia interview na pia wakaipromote nyimbo yako. Tutegemee kuona kwamba huenda Izeekitenge tutamkuta pale WCB Wasafi akitambulisha kama ni mojawapo ya wasanii watakaoingia kwenye lebo hiyo ya WCB Wasafi, kwa sababu sasa hivi kuna wasanii wamejiondoa pale.
Bro, mimi ni kiwanda. Kama mimi ni kiwanda nakaribisha mwekezaji yote aje kuwekeza, uongo. Sio Wasafi, hata wewe mwenyewe ukisema hizi nataka tufanye biashara ya muziki, tunaingia kwenye mikataba. Kwa sababu mimi sina management au sio? Nahitaji management. Kwa mtu yoyote, wewe akija sijui Wasafi sijui nani, yoyote yule na saini naye mkataba ili mradi tu tuwafikiane vizuri, awe na vigezo vya kunisaini mimi na mimi niwe na vigezo vya yeye kunisaini, tufanye kazi. Ni biashara muziki. Yeah.
Tunatamani kusajiliwa Wasafi.
Popote pale, hata kama ni kwako wewe, natamani hata nisainiwe hata na wewe sasa hivi.
Mimi sina lebo.
Kumsaini mtu sio paka lebo. Ni pesa, kwa sababu muziki ni biashara. Ili ufanye biashara yako vizuri lazima uwekeze vizuri. Kwa wewe kama una pesa unaweza kumchukua Izzy akawa msanii wako mkafanya biashara ya muziki, kwa sababu Izzy ishakuwa.